Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Imetimia saa 12 kamili kwa majira ya Afrika Mashariki, 11 kamili Afrika ya Kati, sawa na hapa Ujerumani. Karibu kwenye dunia yetu leo asubuhi. Kwa niaba ya wenzangu watakaosikika, mimi ni Babu Abdalla.
DW Habari za Ulimwengu.
Lakini kwanza ni muhutasari wake na msomaji ni Silvia Mwehozi. Marekani na Uingereza zatangaza vikwazo vipya dhidi ya Urusi katika mkutano wa viongozi wa G7. Mashambulizi ya anga yameripotiwa katika maeneo ya kusini mwa mji mkuu wa Sudan wa Khartoum. Na rais wa Syria Bashar al-Assad amewasili nchini Saudi Arabia kushiriki mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu. Habari kamili. Hiroshima. Viongozi wa nchi saba tajiri zaidi duniani G7 wamekusanyika mjini Hiroshima nchini Japani kwa mkutano wa kilele unaoanza leo. Mkutano huo wa siku tatu utaangazia zaidi vita vya Urusi dhidi ya Ukraini, kupanua vikwazo dhidi ya Moscow na jinsi ya kukabiliana na kuongezeka kwa nguvu za kijeshi na kiuchumi za China. Kuelekea mkutano wa leo, Marekani imetangaza hatua zaidi za vikwazo vipya dhidi ya Urusi vitakavyolenga watu binafsi, taasisi, meli na ndege, pamoja na kutangaza kampuni zaidi ya 70 za Urusi kwenye orodha isiyoruhusiwa kibiashara. Uingereza nayo imetangaza mpango mpya wa vikwazo ili kukabiliana na vita vya Urusi dhidi ya Ukraini kabla ya ufunguzi rasmi wa mkutano huo, ikiilenga sekta ya almasi ya Urusi. Biashara ya almasi nchini Urusi inakadiriwa kuwa na thamani ya dola bilioni 4 hadi 5 kwa mwaka na kuipatia Kremlin mapato ya kodi yanayohitajika. Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky pia anatarajiwa kuhutubia mkutano huo mwishoni mwa juma kwa njia ya video, huku serikali ya Japani ikipinga uvumi kwamba anaweza kujitokeza dakika ya mwisho. Mkutano huo unafanyika katika mji wa Hiroshima ulioharibiwa na shambulizi la bomu la nyuklia katika vita vya dunia. Khartoum. Mashambulizi makali ya anga yameripotiwa katika maeneo ya kusini mwa mji mkuu wa Sudan wa Khartoum jana, huku mapigano yakipamba moto karibu na kambi ya kijeshi. Mashambulizi hayo ya anga ya jeshi dhidi ya wanamgambo wa kikosi cha RSF yalisikika katika makazi kadhaa ya vitongoji kusini mwa Khartoum pamoja na karibu na kambi ya Taiba, huku kikosi cha akiba cha polisi kikishirikiana na jeshi kupambana na wanamgambo. Hadi sasa mapigano hayo yamesababisha vifo vya watu zaidi ya 1,000 na takriban wengine milioni 1 kuyahama makazi yao na kuwaacha wakazi wa Khartoum wakihangaika kujinusuru. Ghasia pia zimepamba moto katika mkoa wa magharibi mwa Sudan wa Darfur na katika jimbo la Kordofan kaskazini na maeneo mengine ya nchi, lakini mapambano ya madaraka yametuama zaidi katika mji mkuu wa Khartoum. Wakati huo huo, Umoja wa Mataifa kupitia afisa mkuu anayehusika na misaada ya kiutu Martin Griffiths umelaani ukiukaji mkubwa wa makubaliano ya pande zinazozozana nchini humo wiki iliyopita na kutoa rai ya kuruhusu misaada inayohitajika kwa haraka. Jeddah. Rais wa Syria Bashar al-Assad jana aliwasili nchini Saudi Arabia kushiriki mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu, ikiwa ni mara ya kwanza ndani ya zaidi ya mwongo mmoja wa vita. Ziara hiyo inatizamwa kama juhudi za Assad za kurejea katika muungano wa nchi za Kiarabu, hatua iliyochangiwa na mwenyeji Saudi Arabia na nchi nyingine iliyo na nguvu ya Umoja wa Falme za Kiarabu, licha ya kutoridhishwa na viongozi wengine wa mataifa ya Kiarabu. Jumuiya ya Nchi za Kiarabu iliisimamisha Syria mnamo Novemba mwaka 2011 kutokana na ukandamizaji wa umwagaji damu dhidi ya maandamano ambayo yalisababisha mzozo ambao umewaua zaidi ya watu 500,000 na mamilioni ya wengine kuyahama makazi yao. Gazeti linalounga mkono serikali ya Syria la Al-Watan limesema kuwa Assad atakutana na viongozi kadhaa kando ya mkutano wa leo. Islamabad. Polisi nchini Pakistani wameendelea kuizingira nyumba ya waziri mkuu wa zamani Imran Khan huku muda wa mwisho wa saa 24 aliopewa mwanasiasa huyo kuwakabidhi washukiwa wanaodaiwa kuhifadhiwa ndani ya nyumba yake ukimalizika jana. Hatua ya polisi kuzingira makazi ya Khan imewakasirisha wafuasi wengi wa waziri huyo mkuu wa zamani na kuibua hofu ya kuibuka upya kwa mapigano kati yao na vikosi vya usalama. Wiki iliyopita wafuasi wa Khan walishambulia mali ya umma na mitambo ya jeshi baada ya mwanasiasa huyo kuburuzwa nje ya chumba cha mahakama na kukamatwa katika kesi ya ufisadi. Takriban watu 10 waliuawa katika makabiliano na polisi nchi nzima katika siku zilizofuata. Vurugu zilipungua pale tu mahakama ya juu ya Pakistani ilipoamuru kuachiliwa kwake. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW. Goma. Watu wanne waliuawa katika shambulizi la kushtukiza jana katika mbuga ya taifa ya Virunga nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati msafara wao wa magari uliposhambuliwa na watu wenye silaha, kulingana na taarifa ya mamlaka ya hifadhi. Watu wengine 6 walijeruhiwa wakiwemo wanakijiji kutoka eneo la Lubero ambako shambulio hilo limefanyika. Tawi la Kivu Kaskazini la taasisi ya uhifadhi wa mazingira ya Kongo ICCN limesema katika taarifa yake kwamba msafara huo ulikuwa na wafanyakazi wa miradi ya maendeleo vijijini wanaofanya kazi katika eneo la hifadhi. Taarifa ya ICCN imesema shambulio hilo limetekelezwa na kundi la watu wenye silaha wa Maimai. Na hatimaye ni London. Zaidi ya nusu ya maziwa makubwa ulimwenguni na mabwawa yamezidi kupungua kiwango cha maji tangu mwanzoni mwa miaka ya 90 kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Takwimu hizo ni kwa mujibu wa utafiti uliochapishwa jana na timu ya watafiti wa kimataifa wanaosema kuwa hali hiyo inazidisha wasiwasi juu ya upatikanaji wa maji kwa ajili ya kilimo, umeme na matumizi ya binadamu. Utafiti huo pia uligundua kuwa matumizi yasiyoendelevu ya binadamu yalichangia kukausha maziwa, ikiwa ni pamoja na bahari ya Aral katika kanda ya Asia ya Kati na bahari ya Chumvi iliyoko Mashariki ya Kati. Baadhi ya maziwa nchini Afghanistan, Misri na Mongolia yaliathiriwa na ongezeko la joto. Watafiti walipima mabadiliko ya viwango vya maji kwenye karibu maziwa makubwa yapatayo 2000 na vyanzo vingine vya maji kati ya mwaka 1992 hadi mwaka 2020. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.